Michuano ya kimataifa tuna Simba, tuna Young Africans, tuna Singida Black Stars, lakini pia vile vile tuna Azam Football Club. Nani unamuona kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa hatua inayofuata?
Nafikiri ambakia mmoja tu, Yanga ndio mwenye nafasi ambaye leo tutakwenda kujua. Ni Yanga ndio ambakia ana matumaini. Leo ndio tutakwenda ku iwakizi zingine zote zishakuwa hali ngumu.
Azam umuone naye.
Sasa Azam ana scenario ngumu. Azam ana alama 6.
Ana sita, yes.
Leo ana mechi, mwenzake ana 9. Sawa?
Anacheza naye leo.
Anacheza naye leo.
Akimfunga anakuwa na 9.
Na mwenzake ana mechi moja.
Na yeye ana mechi dhidi ya Wydad.
Sasa unaona ninachokwambia hapo? Sasa angalia ugumu wa hizo mechi mbili.
Sababu kama Azam akishinda anakuwa na 9.
Anakuwa na ngapi?
Maniema naye anakuwa na 9.
9,
Wydad naye pia leo anashinda anakuwa na 12.
Akishinda kwa sababu yule anafungwa na watu wote. Unaelewa? Anakuwa na 12 na watu wote.
Yule anafungwa
Hamna timu ile ishatoka, si ndio? Kwa hiyo Maniema ana alama 3 za nyumbani kwake zimbakia.
anafungwa na kila ambazo anaenda kucheza na huyu wa mwisho.
Huyu unaelewa sijui eh?
Akishinda anakuwa na 12.
Kuna 12. Azam ana mechi na nani?
Azam akishinda anakuwa na 9 na Wydad.
Ni mechi rahisi nafikiri ndio anataka kurudi.
It means hapa ili Azam waende inabidi amfunge Wydad nyumbani kwake.
Nyumbani. Sasa ni kitu kirahisi kaka. Tuzungumze kwa experience tu, Wydad unamfungaje na saizi anataka kurudi kwa haraka katika soka usina unamfungaje? Na wale ni Waarabu unajua ataka sifa siku zote. Kwa hiyo nasema Azam ana wakati mgumu. Mahesabu yake ni magumu.
Ndio.
Yanaweza kutimia lakini magumu.
Kwa Young Africans hapo ni ushindi tu pekee unaona. Kwa Young Africans.
Hata sare inambeba.
Na vipi kama sare akija kutoa sare then FAR Rabat akienda akamfunga Al Ahly and then yeye akaja kupoteza dhidi ya JS Kabylie.
Sasa hiyo ilikuwa ni ujinga wao sasa. Hatuwezi kuzungumzia ujinga sasa. Yaani itakuwa sasa itakuwa hatuwezi kuzungumzia ujinga, si ndio maana yake? Yaani wewe very simple tu. Wewe umemfunga FAR Rabat nyumbani. Umetoka na Ahly nyumbani sare, alafu unafungwa JS Kabylie ambaye akashatoka.
Umetoka
Utakuwa na matatizo yako mengine ambayo si hatuwezi kuyadiscuss. Si unaelewa si? Kwa sababu uwanja wa nyumbani hujapoteza, umemfunga FAR Rabat. Umekwenda kutoka sare na Ahly. Alafu kuna sare kwao hajakufunga huko, afu utampa mpira unadunda.
JS Kabylie umetoka naye sare nyumbani kwake. Lakini si zote si ni football.
Ndio anasemaje? Yaani kitu basi hata leo Simba inaweza katokea mechi ya Esperance na Semeleni wakapigana ngumi. Alafu wote wakafungiwa ili Simba waweze kufuzu. Kwa hiyo haiwezekani pia kutokea. Si unaelewa? Inaweza katokea, lakini tunaangalia ile yani ile uwezekano ni mdogo.
Probability.
Ni ndogo kwa sababu JS Kabylie hana anachokitafuta. Lakini pia tuangalia tu ndio timu ambayo ina quality ndogo. Wewe leo Atubada ndio unamtegemea, Baba Kasa leo unamtegemea, na Sisene unamtegemea anakuja kufunga kwako.